Rahman Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wa ala hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa' wa fad wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kushukuru la Haqq subhanahu wa ta'ala kuwezesha tena kutukutanisha baada ya muda katika darsa letu la tafsiri al-muyassara, katika wakati wetu mdogo ya kusikiliza maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika sura ya 87 katika taratibu ya Mushaf, sura ijulikanavyo kama ni Suratul A'la, ni suratu Sabbihisma Rabbikal A'la. Ndugu zangu Waislamu, hii sura tulipoanza utangulizi wake na kuanza aya yake ya mwanzo, tulipata kuona kama ni sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipenda zaidi, na ilikuwa haipite siku isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasoma Suratul A'la, Suratu Sabbihisma Rabbikal A'la. Ilikuwa haimupite kusoma kwa siku. Alikuwa mara nyingi anasoma katika swala yake ya witri, raka ya kwanza swala yake ya witri baada ya kuswali swala al-isha. Kila siku alikuwa akisoma hii sura, Suratul A'la, kwa kuwa ni sura ambayo inabeba maana iliyokuwa pana, iliyokuwa kubwa sana kwa haki Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura ambayo inayo fadhila iliyokuwa kubwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Na tulivyosoma sura aya yake ya kwanza, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sabbihisma rabbikal a'la, tuliyosherehesha kwenye darasa yetu iliyopita. Ilipoteremuka hii sura sabbihisma rabbikal a'la, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaeleza maswahaba zake, ijaluha fi sujudikum. Mtume akawaeleza maswahaba zake, basi mjalieni hii sabbihisma rabbikal a'la, yani subhana rabbiyal a'la katika sijida, sujudu zenu. Hapa ndio origine tunakuja kupata ile sunna ya kusema subhana rabbiyal a'la ilitokea wapi? Katika rukuu tunasoma subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Hiyo nayo pindi ilipoteremuka ismullahul azim, pindi ilipoteremuka jina kubwa au jina iliyokuwa na utukufu sana katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni Allah, Allahul Azim, katika Ayatul Kursi, wa huwa al-aliyul azim. Ilipoteremuka wa huwa al-aliyul azim, na inamaanisha dalalatu la ismullahil azim, ni dalili ya jina tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza maswahaba zake, ijaluha fi ruku'ikum, yani Mtume akaeleza maswahaba zake, muijalie katika rukuu zenu. Ndio tunaipata katika rukuu, tunasema subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Na kwenye sujud, pindi ilipoteremuka Suratul Ala, sabbihisma rabbikal ala, Mtume akasema ijaluha fi sujudikum, muijalie katika sijida zenu. Ndio tukapata subhana rabbiyal ala, subhana rabbil ala. Kwa kuwa swala ni ibada na tunaifanya mfumo Mwenyezi Mungu alituelekeza, kwa kuwa kusema subhana rabbiyal ala wa bihamdi au subhana rabbil azim wa bihamdi sio nguzo ya swala na sio hata wajibu ndani ya swala, lakini ni sunna peke yake. Na inatakikana mikidari kiasi gani wakati tunaenda kwenye rukuu au kwenye sijida? Tunafika kwenye sijida, tuko kwenye sujudu. Muislamu anapokuwa kwenye rukuu haikae muda gani? Kwa kuwa baadhi ya misikiti tunakuta imamu anaenda kwenye rukuu anasahau kabisa kama yuko kwenye swala, Anaikalisha watu kwenye rukuu muda mrefu, na hii ni katika makosa, ima kutokujua, ima ni katika mfumo ya kuvunja sheria au dini ya Uislamu kwa ujinga ama kwa namna moja au nyingine. Wanachuoni walisema ni kusoma subhana rabbil azim ama subhana rabbil ala, chache wake ni mara tatu, na hii mara tatu tukisoma subhana rabbil azim wa bihamdi, tukisoma haitazidi sekunde 4, sekunde 4, 3 sekunde 4 sekunde, njo uchache ya rukuu na njo uchache ya sijida kwa uchache. Lakini inatakikana watu wanakuwa kati kwa kati, waenda waweza kusema mara tano, waweza kuirepete mara saba, ninakuwa kidogo nabaki kwenye wakati kwa kati, badala ya kuexagere. Na hii inakuwa ni makosa, kwa kuwa swala imewekewa mifumo, na ile mifumo ni kwa kutaka kwa ile muda mchache watu wakuwe concentrate, watu wakuwe wananyenyekea katika sumisio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijamaanisha unapoikaa kwenye sijida muda mrefu ama kwenye rukuu muda mrefu, haijamaanisha khushu. Khushu ni moyo, khushu ni ndani ya moyo, khushu ni wewe mwenyewe kuelewa mambo yote unayozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukufahamu kama unaabudu Mwenyezi Mungu mwenye yuko mbele yako. Fa ila takun tarahu fa innahu yarak, wewe humuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Ile ndio inaleta khushu, lakini sio kama ukae kwenye ruku usimamishe watu visimamo virefu, uende kwenye ruku refu, uende kwenye sijida refu, kufikiri watu wanaswali swala gani? Salatul kusuf au salatu istisqa, yani swala ya kusuf, eclipse. Swala ya kusuf, eclipse, suna ni ya kuikaa muda mrefu kwenye ruku na kwenye kaa muda mrefu wapi? Kwenye sijida, salatul kusuf, ile raka mbili inapokuja eclipse. Lakini si sala kawaida. Sala kawaida ni Muislamu kuiswali kati kwa kati, asikuwe mrefu sana, na hivyo hivyo asiswali kama mfano ya ndege inavyokula au kuku inavyokula chakula haraka haraka. Hapana, ni uswali kati kwa kati yenye itahifadhia hawa waumini wenye wako nyuma yako wanaswali na khushu, na kila mmoja anapokuja katika kuswali salatul jamaa anakuwa yuko katika kwenye kazi, anaacha shughuli zake. Makosa tunaingilia sisi, unakuta mtu anaposwali swalatul jamaa anaswalisha, yeye ni imamu, anaposwalisha swalatul jamaa anaswalisha swala refu, ruku refu, sijida refu, na anaswalisha watu nyuma yake, na haiko ndani ya moyo wa kila mmoja kujua huyu ana probleme gani. Alikuja tu kuswali, baada ya swala atarudi hospitali, baada ya swala ana kazi za bosi wake, baada ya swala lazima kadha kadha kadha. Lakini unapomkuta huyu ustadhi mwana anaswalisha watu, huyu imamu anaposwali peke yake, Sheikh Hashim unaona anacheka, sijue au huyu ustadhi anaposwali peke yake anaswali kawaida, anaswali haraka haraka, la, anafanya kinyume. Wewe unaposwali peke yako, wallahi swali kiamu, anza hata raka moja kuanzia 22h mpaka 1h du raka ya kwanza, raka ya pili 0h mpaka 4h du matin, ile uko peke yako, na ile kwako itakuwa kwako ni suna, lakini sio ukiwa umeswalisha watu waletee swala refu refu, sio suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suratul A'la, ndugu zangu Waislamu, ni sura inayozungumza utukufu ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinagawanyika sehemu mbili. Ndani yake kuna majina zenye sifa ya Jamal na kuna zenye sifa ya Jalal. Kuna baadhi za hizi majina zina sifa za upole, na hizi zenye sifa ya upole tulizungumzia sisi Waislamu inaturuhusiwa tujipambe na hii masifa za hii majamal. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu, na wewe kama muumini unatakikana ujipambe na sifa ya hii ya Mwenyezi Mungu ya kuwa na huruma, ya kuwa na huruma. Mwenyezi Mungu ni Latifu, Mwenyezi Mungu ni mpole, na wewe unatakikana ujipambe na sifa ya upole. Mwenyezi Mungu ni karimu, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, na wewe jipambe na sifa nzuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukarimu. Lakini aina za majina zenye sifa ya Jalal. Hii Jalali maana yake nini? Ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina masifa zina ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kibria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nguvu za kuonesha nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi majina hairuhusiwe sisi kuzichukua na kujipamba na hizi masifa za jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe Usijiite Jabbar, usijiite Jabbar. Ukajiita Jabbar maana yake unafungua vita wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Jabbar maana yake kuonyesha Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye nguvu, au ukajiita Al-Ghani, unajipamba na sifa kibri ya mali. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo mfano wake, lakini wanachoni wakasema kwa mu'min ni lazima kwake anajipamba na kinyume na jina Mwenyezi Mungu zenye kuwa na sifa ya Jalal. Wewe unajipanga na kinyume chake. Mwenyezi Mungu Al-Qawi, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, wewe unajipanga dhaifu. Mwenyezi Mungu ni Ghani, mwenye kuwa na uwezo, utajiri ya kila kitu, wewe unajipanga na kinyume yake. Mimi ni fakiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wake inatakikana tunajipamba na sifa ya kinyume hizi majina. Na ndio takuta hata maswahaba kuelewa haya, ndio lijikuta maswahaba wakajidhalilisha katika vita ya Badri. Walipojidhalilisha katika vita ya Badri, Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani, walaqad nasara, katika suratul Al-Imran aya yake 123. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaletea, ameteremshia, awaletea nusra yake pindi mlipojidhalilisha mbele yake, pindi mlikuwa wanyonge mkajiweka wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawaletea nusra yake. Yamaanisha nini? Na wewe pindi unataka jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe na sifa kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema baada ya kusema sabihisma rabbikal ala, aya yake ya pili akasema alladhi khalaqa fasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na yeye na ambaye ameumba, na ambaye ameumba kisha kasawazisha, kisha kaweka sawa katika viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye kaumba, na wewe ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka sawa katika viumbe vyake. Hapa taswia hapa ilikuja kuweka sawa katika viumbe vyake. Mmoja tunakuta mmoja ananyoka, mwingine anapinda, tunakuta mmoja mrefu mfupi. Na usiseme kwa mimi Mwenyezi Mungu kaniumba mfupi, anginiumba leta anginiumba kama mrefu. Mimi Mwenyezi Mungu kwa nini aliniumba mrefu? Leta anginiumba mfupi, leta anginiumba munene, leta anginiumba mwembamba. La, kila uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni usawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ina hikma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama mfano ya mshale. Mshale tunaiona katika taswira yake inanyooka, lakini hii mshale haiwezi kuwa na role yoyote, haiwezi kuwa na haiwezi kuaffect kitu chochote mpaka ingie wapi? Mpaka ingie kwenye uta wake, ingie kwenye uta. Uta maana yake arc, ile arc yake. Eske arc nayo ingekuwa hivyo hivyo na ustawa ya kunyooka hivyo hivyo, mshale na nyoka, mshale ingekuwa na kazi yoyote? Haingekuwa na kazi yoyote. Hii ni kuonesha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoumba kitu anajua kwa nini kakiumba kwa ile modeli, na ndio ustawa na ndio taswira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waladhi qaddara fahada, aya yake ya tatu anasema na ambaye amekadiria na kuongoza, amemuumba kila mtu na akamuongoza kila mtu kwenye riziki yake. Kwenye binadamu Mwenyezi Mungu atuumba sisi na akaongoza kila mmoja wetu hata kwenye riziki yake. Kila mtu lazima apitie njia za kufikia riziki yake. Mwenyezi Mungu anakuongoza njia utapata ile riziki. Huyu riziki yake ni reparateur, huyu ni mekanisio, ni nani, anakuongoza kupata sehemu riziki yako aliyokadiria. Katika Suratul Hud aya yake ya 11 anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kitu chochote katika mgongo wa ardhi, hakuna kiumbe chochote juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukiandikia riziki, lakini usifunge mikono, la buda min abi akhdhi bil asbab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk aya yake ya 15 anasema famshu fi manakibiha, anasema lazima mutaharuk, lazima nendeni sehemu ya kutafuta masababu. Fala buda min akhdhi bil asbab, fala buda, lazima mtu akwe na masababu ya kutafuta riziki. Ndio sikuwa unafunga mikono unasubiri riziki kufati. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlisa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.